Kudai tu hiyo damu itakusafiri, lakini Baba nafurahi kuwaona wako salama kabisa, ukiwalinda, ukiwapigania, ukilinda familia zao, ukilinda ndoa zao, ukilinda biashara zao. Hakika wewe ni Mungu, nina kila sababu ya kukushukuru kwa ajili ya watoto wako. Ninasema asante Mungu mwenye nguvu, endelea kuwapigania hata wakauone mwaka mwingine tena kwa uzima na kishindo katika jina la Yesu. Bwana, wakavuke wakiwa na afya tele, wakiwa na uzima. Anayewalani alaniwe, anayewabariki abarikiwe. Mapepo na majini yanayokamata biashara zao ninayopiga kwa jina la Yesu, ninayapiga kwa damu ya Yesu, ninapiga mapepo na majini, ninapiga magonjwa kila namna. Yaachie biashara ya mama huyu, ya kaka huyu, ya baba huyu, ya mama huyu, ya dada huyu. Mapepo ninawafunga kwa jina la Yesu Kristo. Hamna uwezo, hamna nafasi. Achia amani kwenye ndoa, achia amani juu ya familia, achia amani kwa damu ya Yesu. Huna nafasi, huna uwezo uliokuwa umekusudia ya kuwa wapo kwa ajali. Ninasema natangaza uzima kwa jina la Yesu. Hawatakufa kwa ajali wala kwa magonjwa wala kwa presha wala kwa typhoid wala kwa malaria. Watoto wa Mungu wataishi katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikawafunika na kuwapigania hata walio katika mtandao. Mungu mwenye nguvu awabariki, awapiganie, awafiche kama mboni ya jicho. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, kila mwenye pumzi na aseme amen. Haleluya. Basi kabla hatujaendelea, mimi nitasimama mwisho mwisho, lakini nataka tulishwe neno na mwinjilisti. Mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Haleluya. Usitegemee nyoka akamzaa tena nani? Akamzaa mjusi. Hapana, nyoka ni nyoka tu na mbuzi ni mbuzi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninashukuru sana kuwaona mnaendelea salama. Ninashukuru sana kuwakuta mko wazima. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu sana sana. Amani yangu kubwa ni kuona nyinyi mna furaha. Haleluya. Amani yangu ni kuona mnapiga hatua katika biashara. Amani yangu ni kuona mnapanda viwango vya juu, sio vya chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibu mtumishi, utulishe neno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Ruth Kenneth. Nimetokea kanisa la Kanani Bible Church. Ninampenda Yesu na Yesu ni Bwana. Baba yangu, mama yangu, niwaletea habari njema za Yesu. Somo letu litakuwa lenye kichwa, je, ni kweli Yesu alitengeneza pombe? Bwana Yesu asifiwe. Jibu linakuja hapana. Kwa sababu gani nimesema hapana? Kwa sababu Yesu alitengeneza kinywaji kitamu kama juisi. Haleluya. Lakini manabii wa uongo au mitume wanawadanganya na nyinyi mnadanganyika, mnasema kweli Yesu alitengeneza pombe. Haleluya. Yesu hakutengeneza pombe, bali alitengeneza kinywaji kitamu kama juisi. Haleluya. Pombe inafanya mke na mume wafarakane. Je, ni kweli Yesu alitengeneza pombe? Inafanya mtoto na baba au mama na mtoto wafarakane. Yesu angeweza kutengeneza pombe? Haleluya. Tunaangalia pombe na madhara makubwa sana kwenye familia. Inafanya watoto wagombane na mama yao, waache wazazi wao, mume amwache mke wake, atelekeze na watoto wake. Lakini manabii wanakuja kuwadanganya pombe. Yesu alitengeneza pombe, watu wakanywa pombe, divai ilikuwa ile, ile divai ilikuwa ni tamu kama juisi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, unaacha biashara, unakunywa pombe, unasema Yesu alitengeneza pombe. Wainjilisti wakija kukuhubiria, achana na pombe mama yangu, achana na pombe baba yangu, achana na pombe dada yangu, achana na pombe kaka yangu. Unasema unataka sadaka. Yesu alitengeneza pombe. Ati wewe mwinjilisti unataka, hauna Mungu.
Yesu hakutengeneza pombe. Haleluya. Bali Yesu alitengeneza kinywaji kitamu kama juisi. Haleluya. Tukiangalia Habakuki 2:15 anasema, ole wake mtu ampaye jirani yake kileo. Mfano mama wangu umeokoka, baba yako anakuja nyumbani, anakuambia mwanangu, nina kiu sana na pombe, sina hata shilingi 10 ya kwenda kununulia pombe. Unasema babangu, hela hii hapa, nenda kanunue. Unakuwa umeshiriki dhambi kwa sababu umemnunulia baba yako pombe, analewa, unashiriki dhambi. Hiyo ni dhambi. Haleluya. Tukiangalia Methali 23:20, nao nasema Methali 23:20 nayo inasema, usiwe miongoni mwa hao wanywao mvinyo. Mvinyo ni nini? Mvinyo ni pombe. Biblia inakataza msinywe pombe, lakini mama yangu ukija kuambia acha pombe, unasema wewe mwinjilisti huna Mungu, unataka sadaka. Yesu alitengeneza pombe, hata kwenye Biblia imeandikwa kunywa pombe. Biblia gani imeandika Yesu alitengeneza pombe? Mbona mimi unakuja unadanganya kunywa kidogo msilewe, nanyi hamna mwili mkoko kwako, mnaona kilabuni mnakunywa pombe. Haleluya. Hiyo ni dhambi. Tukiangalia Mwanzo 9:20 hadi 24, tunamwona Nuhu alipokunywa pombe akawa uchi, mtoto wake Kanaani alipokuja akamwona uchi wake, wale watoto wake wengine walikuja wakamfunika nguo, akaja kumlaani yule mtoto. Kosa lilikuwa la mtoto au kosa lilikuwa la baba? Kosa ni la baba, yeye ndo aliyekunywa pombe akalewa akakaa uchi, alafu anakuja kumlaani mtoto, mtoto huna adabu, kwa nini kunivalisha nguo? Kwa nini kunifunika? Ati unakuja unamchungulia baba yako na ulaani watumikia ndugu zako. Sio kosa la mtoto, bali lilikuwa ni kosa la baba. Haleluya. Akawabariki wale watoto wengine waliomfunika nguo. Kosa ni la kwake, sio kosa la mtoto. Mnafanya kazi, mnamaliza hela zenu kwenye pombe. Eti pombe inaondoa mawazo. Eti nina mawazo na stress nyingi, acha nikaondolee pombe. Pombe haifanyi mtu mawazo yakaondoka. Pombe haifanyi mtu shida zikatoka. Pombe tu. Kanywa amelewa, une kanywa amelewa, wamegombana sijui mtu kachukua hela mwenzake, amelewa, basi huyo anachukua kisu anaenda kumchoma mwenzie. Kisa pombe. Haleluya. Lakini mama yangu, baba yangu, kaka yangu, dada yangu, ukiambiwa acha pombe hamsikii. Pombe ni dhambi, hamsikii. Pombe inaleta magomvi, hamsikii. Haleluya. Pombe inaondoa stress, pombe inaondoa mawazo, pombe inaondoa shida, pombe inaondoa matatizo. Eti pombe nikinywa mimi na najiona nimekaa kabisa, sijui nipo Marekani. Akati pombe hiyo inafanya mgombane, pombe hiyo inafanya farakani, pombe hiyo inaleta matatizo, pombe hiyo inaleta magomvi. Yeye ndio mnaona pombe sijui kama kinywaji kitamu sana. Haleluya. Biblia inakataza kunywa pombe. Manabii wameshageuzia maandiko, mnakuja mnaambia Yesu alitengeneza pombe. Kwa hiyo sisi wenyewe tunaweza tukanywa pombe.
Basi kama jinsi mlivyosikia kwamba pombe, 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 pombe ni pombeke. Pombe, shida ya matatizo ni pombe. Haleluya. Pombe inayozungumziwa, wanasema mvinyo, Yesu alitengeneza mvinyo. Kweli, ikiwa alitengeneza mvinyo, yule alielewa akabaki uchi. Kama kweli Mungu anaruhusu sisi tubaki uchi. Haleluya. Pombe inatengenezwa na shetani. Pombe hiyo inafanya watu wazame. Pombe wasahau wake zao. Pombe inafanya mbaba kimbia familia yake. Mama anahangaika hapa miaka 7 anafanya biashara ndogo ndogo. Baba yuko kule na makahaba kwa sababu ya pombe. Hiyo pombe Pepo wa pombe akimwingia mtu anafanya uasherati mpaka basi utakuta kule, yani wewe mwanamke, yani wewe haki ya Mungu wewe ni mzuri. Pombe inaleta matatizo. Huwezi kujenga baba yangu, huwezi kujenga mama yangu ikiwa utaruhusu pombe na uzinzi ni pale pale. Pombe inaambatana na uzinzi, pombe inaambatana na uasherati. Ukiona kwenye mabaa kule mwanamke akiingia kukaa lazima mbaba mfuate pale pale. Nini chanzo? Ni pombe. Kwa sababu ya pombe, angalikuwa Yesu ameitengeneza basi angeruhusu, lakini anakataa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo pombe inaleta shida. Ulikuwa kijana mzuri, umekuwa kama chizi kwa sababu ya pombe. Kila ukipata hela ni pombe, ukifanya hivi ni pombe. Wenzako wanapiga hatua, walikuwa kwenye upangaji, leo hii wamejenga, wewe upo upo tu, ni pombe. Unapokulala, unapokula, maisha yako ni pombe. Mungu anakupa kazi, lakini ukipata ni pombe. Ndugu zangu, wanaisikia neno, ukatae pombe. Haleluya, haleluya. Pombe inamfanya mtu akilewa anatoka huko anampiga mke. Pombe inasababisha shida sana. Unaona pombe. Sasa pombe hiyo ikishamwingia mtu, unaona anaanza kukuambia yani yule baba nimempenda sana. Naona nimempenda sana. Anaenda anamkamata mke wa mtu. Pombe. Pombe inafanya mtu analewa mpaka anabaki uchi wa mnyama. Pombe. Pombe inatengenezwa na shetani. Na wanauza pombe bado hawajalijua hili, watahukumiwa na damu nyingi sana. Biblia inasema ole wake yule ampae jirani yako kileo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa